Kwanza nizungumze na Yusuph Chipo. Kocha, kwanza awali hamkuanza vyema sana kipindi cha kwanza, lakini kutoka nyuma angalau baadaye umekuja kupata alama moja, si mbaya sana.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote, maana tumemaliza mechi salama salmin. Ni kweli tumeanza na ulegevu kidogo, na hichi nitajichukia mwenyewe, maana hatukufanya mechi za matayarisho za kutosha, so ile match fitness kidogo haikuwa, lakini vile mechi imeendelea, tumeingia kwa mechi tukaingia vizuri na hatimaye tukakuwa sisi ndio stronger team.
Yeah, pengine kwa hichi ambacho kimetokea unadhani nini mlibadilika kipindi cha pili kiasi cha kuleta mechi ya tofauti tofauti na kipindi cha kwanza?
Tulizungumziana tu na tukawaambiza vijana wabadilisha attitude yao kidogo na tu press kidogo Simba up front. Maanake niliona nyuma safu yao ya nyuma haiko steady sana, so tukiweka pressure kila saa tunafika kwenye goli. So na hicho ndio kimezaa matunda kwetu.
Mpango kuelekea kwenye mechi zinazofuata, maana uliongoza kwenye mechi dhidi ya TRA wakapata alama tatu, leo umesare dhidi ya timu ambazo ni timu ngumu kwenye ligi.
Naamini mechi zinazofuata, maana tuko na Mbeya City kesho kutwa na tuko na Pamba Jiji tena weekendi, tutaenda kujipanga upya, tuangalie kama tunaweza vuna angalau point 3.
Shukrani sana mwalimu na kila laheri.
Asanteni sana.
Hongera.
Amina, shukrani.
Naam, baada ya kuzungumza na Yusuph Chipo nizungumze na Steve Barker sasa, kocha kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba amedondosha alama mbili hii leo.
Look, obviously, first half, I thought we dominated the game and we created a number of really good opportunities. So the key was to get the second goal, especially in that first 30, 35 minutes when we had the opportunity to get the second. So obviously, when you don't get the second, it always just gives the opposition a little bit of hope. And then that happens where they hit the top corner from outside. And then after that, I think our decision-making just let us down a little bit in the final third. Just our passing, our execution just wasn't good enough. So unfortunately, a performance like this is not good enough for us as Simba Football Club or Simba Sports Club. We need to be better than this. So yeah, a lot of hard work to be done and a lot of solutions to be found. But that's the reason we're here, is just to keep getting better each and every day. And we need to be better than this if we want to be challenging the league. Yeah, 2 points dropped today, but we'll get ourselves up and we'll continue to be a lot better as the league goes on.
Why did you choose to substitute out Kibu Dennis?
Yeah, look, he was with the national team, didn't play much, and then he was away for a while. So he had only trained 2 days with us. So unfortunately, Bajaba got an early injury, and I knew Kibu wasn't able, he was only meant to be playing 20, 25 minutes today. So I was forced to bring him on a little bit earlier than I'd hoped. So he knew that he can't play the full 90 just in terms of where he's at and his physical capability. So unfortunately, he had to come off and we had to bring on some other fresh legs.
Thank you so much, coach. See you next time. You're most welcome to the NBC Premier League.
You're welcome. Thank you.
Naam, ni Steve Barker, kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba, nikizungumza naye baada ya kudondosha alama mbili hii leo. Wamepata walau alama moja kati ya tatu ambazo walikuwa wanazipambania kutoka hapa Meja Jenerali Isamuhyo, na kama ambavyo unaona Arun ndiye nyota wa mchezo wa hii leo ambaye walau kile alichokipambania kutoka kwenye miguu yake kimewawezesha Mtibwa Sugar kuondoka na angalau alama moja dhidi ya mpinzani mgumu kwa maana wekundu wa Msimbazi Simba kwenye mwendelezo wa ligi kuu ya NBC kwa msimu, na anakabidhiwa zawadi ya nyota wa mchezo wa hii leo na mwakilishi kutoka benki ya NBC ambao ni wadhamini wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mpaka hapo nisema tuna la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, mimi ni Kennedy Moses, mpaka wakati mwingine.